Tueleze kwamba Rais John Pombe Magufuli amekutana kwa mara ya kwanza na wahariri pamoja na waandishi waandamizi wa vyombo mbalimbali vya habari Ikulu Dar es Salaam, akitimiza mwaka mmoja toka kuingia madarakani na kusema kuwa licha ya kufanya vizuri bado kuna changamoto zinazohitaji ushirikiano wa pamoja. Fredi Mwanjala anaarifu zaidi.
Katika mkutano huo, Dr. Magufuli amejibu maswali ya waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali kuhusiana na kipindi chake cha mwaka mmoja ofisini, ambapo kati ya mengi amesema hali ya Zanzibar ni shwari. Kabla ya kujibu maswali na hoja mbalimbali za waandishi wa habari, Rais Dr. Magufuli alitoa tathmini ya utekelezaji wa ahadi alizotoa wakati wa uchaguzi uliomweka madarakani, ambapo amezungumzia maeneo yakiwemo ya elimu, afya, kilimo, nishati na miundombinu na kutaja ongezeko kubwa la bajeti katika mwaka mpya wa fedha katika maeneo hayo.
Katika muda wote niliochaguliwa kuwa rais, sija suppress democracy, na bahati nzuri na promote democracy, na ndiyo maana unaona bunge linaendelea vizuri, na ndiyo maana unaona uchaguzi umefanyika hata hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo wamechagua Ukawa na kuna maeneo wamechagua CCM. Hiyo ni democracy. Mikutano yao ya ndani ya vyama mmekuwa mkishuhudia, na mimi nakumbuka juzi juzi palikuwa na mkutano hapa wa chama fulani, wakagombana wenyewe, wakafukuzana wenyewe. Hiyo ndiyo demokrasi. Sasa sifahamu kama ni demokrasi, unataka demokrasi ya namna gani? Demokrasi lazima iwe na mipaka yake.
Wakati huo huo, Dr. Magufuli amesema atausaini mara moja mswada wa huduma ya vyombo vya habari kuwa sheria utakapofika mikononi mwake.
Sitaki kufrustrate maamuzi ya bunge, lakini ni lazima tukubali kwamba hii sheria imechelewa. Imechelewa. Na mnaweza mkajikuta mnazungumza kwa sababu ya lugha ya wamiliki fulani fulani, na ninyi wanahabari mkianza kuwa mnazungumza lugha za wamiliki wa vyombo fulani fulani, mtakuwa pia mmepotea. Kwa sababu katika draft niliyoiona ya mswada huu, sifahamu wabunge watakachoamua, lakini pia ni ya kulinda maslahi ya waandishi wa habari.
Katika hatua nyingine, baadhi ya waandishi waandamizi nchini wakiwemo Baruhani Muhuza kutoka Azam Media na Shabani Kisu kutoka shirika la utangazaji la Tanzania TBC wametoa maoni yanayotofautiana kuhusiana na hatua hiyo ya Rais Magufuli kusaini muswada huo, ambapo wengine wamepinga na wengine wakiunga mkono kwa hoja tofauti tofauti.
Japokuwa katika hali ya ukweli mimi kama mwandishi wa habari nabaki kusema kwamba uamuzi wake wa kusema kwamba lazima mswada uliopelekwa bungeni upitishwe na ukifika kwake atasaini pale, kiukweli alipaswa na sisi kutusikiliza kwa kiasi, kupitia mwakilishi alifikisha kilio pale kutoka MOAT kwamba kwa kiasi mswada wa huduma ya habari una changamoto nyingi mno. Kusema kwamba tutafanya amendment huko mbele ya safari, well, itafanyika, lakini itakuwa imeathiri watu wangapi hapo katikati?
Kwa kiwango kikubwa mimi nadhani tuna hofu kubwa kuliko uhalisia wenyewe. Kuna baadhi tu ya mambo yanatutisha, kusema labda polisi watakuwa na mamlaka ya kwenda katika chombo cha habari na kuchukua labda baadhi ya vitendea kazi na mambo kama hayo, lakini ulinzi wake mkubwa ni jinsi gani tu ya kuzingatia maadili.
Huo ndio ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa Rais Dr. John Pombe Magufuli tokea aingie madarakani kama rais wa awamu ya tano wa serikali ya Tanzania. Nikiripoti kutoka Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.